Umeleta matawi hapa, ujue mizizi inayotafuta chakula na yenyewe imefika hapa kutoka kule, yaani imekuja mpaka ipo usawa wa nini, wa matawi. Kwa hiyo yanavyokwenda matawi ndivyo mizizi inavyokwenda. Lakini msichokijua, mizizi inayotafuta chakula ili ilishe parachichi ni mieupe, ni midogo midogo kama uzi wa kushonea, kama ule uzi wa kwa fundi cherehani. Ile mizizi ndio midogo midogo hivyo, ni mieupe. Ile mizizi yenyewe haishuki chini, ile mizizi iko hapa juu. Yaani ukipalua mparachichi namna hii, ile mizizi lazima utafanya nini? Utaiona iko hapa juu. Lakini pia mizizi ile ina kawaida ya kutafuta chakula. Sasa yenyewe inatafuta chakula kwa kutambaa na kwenda juu. Kwa mfano, ukiweka mabua hapa kwenye huu mche wa parachichi, ukaweka mwaka huu, yakaja yakanyeshewa, ukija mwakani ukianza kuyatawanya haya mabua, lazima utaona kuna vimizizi vya parachichi vimetokezea juu. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa unapoongeza mbolea, na ndicho watu ambacho wakulima wengi mnafeli, usitumie jembe. Ukitumia jembe, maana yake ni kwamba katika kukatua katua na kuzunguka huu mti utakuwa unakata vile vimizizi vidogo vidogo ambavyo kazi yake ni kuchukua mbolea hapo chini kupandisha kwenye maji, hatimaye kwenye maua na matunda. Ukishakata ile mizizi, maana yake umekata mawasiliano kati ya anayetafuta chakula na anayekula. Sawa sawa na mtu ametoka nyumbani anaenda hospitalini kupeleka chakula kwa mgonjwa, halafu ametekwa njiani. Sawa jamani? Ameuawa njiani. Ukikatakata ile mizizi, umetenganisha mawasiliano ya uumbaji kutoka kwa anayetafuta chakula kwenda kwa anayekula. Kitakachotokea, parachichi litamwaga matunda karibu yote, kwa sababu anayetafuta chakula ameuawa. Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Hiyo elimu ni kubwa. Kwa hiyo badala ya kutumia jembe, tumia uma au reki. Na uma wenyewe ukija hapa, nimekwambia mizizi hii ina tabia yenyewe ya kupanda juu. Kwa hiyo utachimbua kidogo na uma hapa ili ujifunze mizizi iko karibu, iko mbali.